Ya, Bwana Yesu asifiwe. Na leo nilikuwa nakuletea ujumbe mzuri wake Yesu Kristo ambao unaitwa shukrani na neema. Shukrani ni ku appreciate kila ambacho Mungu ametufanyia katika maisha. Mungu ametenda jambo fulani, jambo ni dogo, unaliona kwa udogo wake, lakini kuna nafasi ya pekee unapomshukuru Mungu anazidi kutenda zaidi. Neno la Mungu linasema kwamba katika Wathesalonike wa kwanza 5 na ule mstari wa 18 kwamba shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Ukiangalia katika Luka 17 ukianzia mstari wa 13 anasema kwamba wakapaza sauti wakisema, E Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitaka. Kwa tunapomshukuru Mungu, Mungu anaongeza hatua nyingine zaidi, anafanya zaidi. Ukiangalia Kutoka 15 ukianzia mstari wa 11 hapo neno la Mungu linasema kwamba e Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Huu ulikuwa ni wimbo wa Musa. Musa baada ya kupitia yote yale, Mungu anafanya maajabu. Anaanza kumshukuru Mungu kwa kuimba, Bwana, e Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu anafanya zaidi. Ukishuka hadi mstari wa 21, hiyo Kutoka 15:21, hapo unakutana na Miriam. Huyu alikuwa ni nabii Miriam, anawaambia wanawake kwamba wamtukuze Mungu kwa maana yule aliyempanda farasi hawatamuona tena. Kwa tunapomshukuru Mungu, Mungu anazidi kutenda zaidi. Angalia kinachotokea katika sura za mbele, kuna miamba ilitoa maji, alafu kulikuwa na maji machungu, yale maji yaligeuka yakawa maji matamu. Kwa nini? Ni kwa sababu kila ambacho Mungu aliwafanyia wakashukuru, wakatambua nafasi ya Mungu katika kila kitu ambacho anafanya. Mungu ilimpa ulazima wa kutenda mambo makuu kama hayo.